Hii ni JL TV, kipindi Maisha na Mapenzi, ambapo hapa tunazungumzia maisha ambayo sisi tunayoishi na mapenzi kwa wale ambao sisi tunawapenda pia. Mimi mtangazaji wako ni Kaburinyo Fanja, ukiniita mkongwe huwa na enjoy sana. Nipo na ndugu yangu leo, tutaka tuzungumzie mawili matatu, hasa kuhusu swala zima la hawa mashoga walioingia sasa hivi nyumba 10, nyumba 15, basi shoga wanakuwepo. Ni nini sasa matatizo yanayotuletea mitaani na kila kitu? Tutaongea na ndugu yangu kudiskasi na kutaka yeye kutoa kwamba changamoto nzima ya nini kilichokuja kutokea hapa. Habari yako ndugu yangu?
Safi, habari yako?
Safi, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Shehe, kwa jina unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Bwana Maneno bin Charles bin Mwaliko.
Bwana, kuna maswala mengi yameingia sasa hivi mitaani na Tanzania nzima kwa maswala la mashoga. Mashoga wamekuwa wengi sana. Hivi hili wewe unalizungumziaje?
Hili kusema kweli kwa haraka haraka ni tatizo. Ni tatizo kwa sababu haiwezekani kuwe na mashoga kiasi hicho. Kwanza ni kiwango kikubwa sana. Halafu nadhani source kubwa ni malezi ya familia. Mtu hawezi kuwa shoga hivi hivi tu, lazima kuwe na chanzo chake. Umeona? Nadhani malezi ya familia ndio yamechochea kuwaachia vijana wengi kuishi mitaani ama muda mwingi kutumia sana kuishi mitaani kuliko majumbani mwao. Hasa maadili yameporomoka. Umeona? Mitandao pia ni chanzo kikubwa sana pia cha kuchangia matukio kama hayo. Umeona? Kwa hivyo nadhani chanzo kikubwa kwanza kwa haraka haraka ni malezi ya familia.
Sasa je, unataka kuiambia nini serikali? Hasa kwa sababu kwamba matatizo yanaanzia kwenye familia na familia zinakuja katika swala zima la utandawazi na serikali kama serikali, wewe unaiambia nini?
Mimi nadhani familia ingeshirikiana na familia ama wazazi katika malezi, kwamba watoto ni wa watu wote, sawa. Lakini leo hii at least mtoto mdogo kuanzia miaka 5, 7, 10 mpaka 15, hawa watoto wanakuwa ni watoto wa upande mmoja tu. Yaani kwamba wazazi ni wazazi tu kwa mtoto wao. Mzazi hawezi kukubali mtoto wake akikosea adhibiwe na mtu mwingine. Umeona? Kitu ambacho kwa zamani tulikuwa tunakuwa sisi, tulikuwa tunakuwa vizuri. Kwamba mimi nikikosea hata kama mzazi wangu hayupo, lakini mzazi mwingine au mtu mwingine tu at least yupo katika eneo lile la familia au eneo lile la mtaa tunaloishi, lazima akupe adhabu. Na akikupa adhabu, mzazi wako akija kusikia anashukuru, sio kwamba anagombana na yule mzazi aliyemwadhibu mwanao. Kwa hiyo ilikuwa inasaidia sana kujenga utaratibu mzuri wa malezi kwa watoto. Lakini sasa hivi ndugu yangu, mtoto wa miaka 10 au 15 akifanya kosa huwezi kumwadhibu. Kwanza anaweza akakubadilikia kutaka kataa kupambana na wewe au hata kukupiga na chochote kile, kiasi kwamba hawa watoto wenyewe sasa hivi wana ufahamu au wana akili zilizopitiliza kuliko hata wazazi wenyewe. Mzazi unaweza kujikuta unaongea na mtoto wako lakini kama vile unaongea na mkubwa mwenzio. Mtoto wa miaka 10 tu au 15 lakini kama vile mkubwa mwenzako. Hii inatokana na nini? Inatokana na sisi wenyewe wazazi, kwamba malezi yetu sisi tumewachia serikali. Watoto wetu wakienda mashuleni, wanachukua muda mrefu kule mashuleni, labda kuanzia asubuhi mpaka jioni, labda saa 10 mtoto anarudi nyumbani. Mtoto akirudi nyumbani, mzazi huna muda wa kukaa naye, kuzungumza naye masuala yote ya maendeleo yake ya shule, labda at least inategemea labda. Umeona? Kwa hiyo mtoto huyu anapata muda mwingi sana wa kuzurura mitaani, wa kuzurura maeneo ambayo mzazi hata hajui mtoto wake kaenda wapi. Kumbe huko anakozurura inawezekana kuna vitu ambavyo anavipitia bila mzazi kujua. Anajifunza mambo mengi ya mtaani bila mzazi kujua. Ushaona? Kwa hivi ni vitu ambavyo vinamfanya mtoto vinamjenga sasa huko anakokwenda. Kwamba anakutana na watoto wenzake waliokusha pengine wameshaharibika. Umeona? Anakutana na watoto ambao wameshaharibika na yeye anajifunza yale mambo. Umeona? Anajifunza polepole. Unajua jambo lolote linaanzia polepole, linaanzia polepole. Kadri muda unavyozidi kwenda, yule anayejifunza naye anakuwa ni mwalimu, anakwenda kufundisha wenzie. Kwa hiyo mambo haya yameanza taratibu sana. Au wengine maskini ya Mungu inakuwa labda ni kuzaliwa tu akiwa na homoni za aina hiyo, kwamba mtu anazaliwa akiwa na homoni hizo, anajikuta anaingia katika mambo hayo. Mwingine ndo kama hivyo anajifunza ukubwani au anajifunza akiwa na miaka, hasa sasa hivi watoto wengi wa mashuleni hasa wanaokaa boarding.
Kwa kweli sisemi ni wote, lakini asilimia kubwa sana watoto wa boarding ni maeneo mazuri ya kujifunza watoto, lakini kuna athari kubwa sana wanaipata watoto ambao wako boarding afu tayari ni balehe. Haya matatizo yanawakuta sana. Yaani mtu shukuru Mungu tu tutoka kamaliza mpaka form 4 karudi nyumbani yuko salama. Lakini hivi hivi tu ndugu yangu unaweza kukuta unalea mtoto wa kiume lakini kumbe tayari ni mwanamke.
Serikali ya sasa hivi imepiga stopu kwamba watoto kuanzia miaka 2, 3, 4 mpaka kwa ikifika darasa la 4 hatakiwi kukaa boarding. Ehe, na kwamba wewe unachukuliaje hilo swala?
Kwamba chini ya umri wa miaka 5 au chini ya umri wa miaka 5 asikae boarding. Kwa hiyo kuanzia miaka 5 ndo aende boarding.
Yaani kuanzia mpaka darasa la 4, yani asikae boarding.
Kwa hiyo la 4 kurudi chini asikae boarding. Sidhani kama hiyo inasaidia, kwa sababu wanaoathirika sio miaka 4 kurudi chini. Wanaoathirika na tatizo hilo ni kuanzia miaka hiyo 4 kwenda juu, na ndio hao wanaotakiwa kukaa boarding. Unadhani kitakachoendelea ni nini? Mtoto anafika la 7 tayari kashabarehe. Sawa? Kama kashabarehe, she wangu, kuna somo moja Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba kijana akishafika barehe aodheshwe. Mungu ana hekima kubwa sana. Kijana akifika barehe aozeshwe. Lakini sisi tunakazania watoto wasome, ndio wasome kwa sababu ya kutengeneza future baadaye. Lakini huyu mwili unamfanyeje? Mwili unataka kitu ambacho huwezi kumzuia, hata ushike bunduki huwezi kumzuia. Akitaka kufanya atafanya tu. Sasa huyu mtu anapokaa kadiri muda anavyozidi kukua, anazidi kukua, alafu hapati hiyo huduma, akili inaathirika. Akili inapoathirika, zile homoni zinajaa mwilini, maana yake zinaumiza mwili, matokeo yake zinabadilika zile, badala ya kuwa msaada kwake inakuwa ni adui kwake. Matokeo yake ndio vinakuja kutokea vitu kama hivyo.
Okay, la mwisho ambalo unaweza kutuambia na watu wote tunaokusikiliza ama kukuangalia kujua kwamba nini ambacho kinaweza kufanyika. Jamani, watoto zetu tusiwaweke katika fomra za upweke sana, tuwe tunawachunguza A to Z kwamba anavyocheza, alivyoshirinda, alivyokaa, na hata akirudi kukaa naye na kuzungumza naye. Kitu cha mwisho ambacho nataka kutuambia ama kuambia serikali.
Kabla ya kufika kuiambia serikali jambo gani tufanye, kwanza nitoe mfano mmoja. Zamani wakati sisi tunakuwa wadogo wadogo, wazazi wa zamani walikuwa watoto wadogo wa kiume wale wanawaogesha wenyewe. Wakiwaogesha wenyewe, anamwambia mtoto chuchumaa, anamchuchumalisha mtoto wake yule. Mama pale anamchunguza mwanae kadri anavyokuwa, anamchunguza mwanae kwamba mwanangu mwanaume sio mwanaume. Mpaka mtoto anafika miaka 10, sasa mtoto anajisikia aibu kutaka kuoga mwenyewe. Umeona? Lakini mama bado ana wasiwasi na mwanae, anataka, anapambana ahakikishe kwamba mwanae anakuwa katika mazingira ya kiume. Lakini sasa hivi mtoto anaogeshwa na usigeri, kila kitu ni usigeri, ama dada nini, labda msaidizi tu au ndugu yake yote, yeye mwenyewe yuko busy labda pengine na simu au na mambo mengine au kazi, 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 kazi moja kwa moja, hata mtoto hana muda wa kumchunguza. Alafu vile vile pia wazazi tunapenda sana kuwapa watoto wetu vitu ambavyo tunapenda sisi, kupenda kula kula labda mapipipipi, machokoleti. Haya mavitu ya ajabu ajabu haya ndio yanachochea sana watoto hawa, homoni zinarudi mgongoni. Umeona? Ingawa si una utaalamu sana wa hilo, lakini mimi naamini hivi vitu vidogodogo vya kula kula hivi kwa watoto wa kiume havifai. Yeah. Neno langu kubwa kwa serikali kwa kweli iweke mkazo sana katika masuala ya kuachia watoto kuwa huru sana. Yaani serikali ingekuwa na mpango maalumu wa kuwatengenezea wazazi ama watoto kuto kuwaachia watoto wao kuzurura muda mrefu sana mitaani kuliko kukaa nao karibu. Yaani ihimize sana watoto kuwa karibu sana na familia. Yeah.
Hivi hauhisi kwamba hata mabasha nao vile vile wano nani, kuna watu ambao wako special kwa sababu ya kazi hiyo, hawa mabasha nao vile vile hawatakiwi kupatiwa hukumu yao?
Ingekuwa tunaongozwa kiimani, nadhani ingekuwa jambo bora sana. Kwa sababu mtu hafanyi jambo bila mfanyaji. Yaani lazima kuwe na mfanyaji ndio mfanyiwa atakuwepo. Kwa unapoona wafanywaji hawa wafanywaji wanaongezeka sana ni kwa sababu wafanyaji nao ni wengi. Ushanielewa? Wafanyaji nao ni wengi. Kama wafanyaji ni wengi, maana yake hawa wafanyaji ndio wanaoshawishi sana wafanywaji. Ndio wanaoharibu watoto. Kwa hivyo Kwanza ikibainika jambo kama hilo. Kwa mfano majuzi hapa kutoka habari, si ni mkoa gani? Bwana mmoja alihukumiwa kifungo cha miaka 30. Ni wiki hii iliyopita hii. Kwa kufanyiwa jambo kama hilo. Yaani yeye mwenyewe anafanyiwa. Akakamatwa kupelekwa mahakamani, kaulizwa maswali vizuri na hakimu akakiri kwamba yeye kweli amefanya na hajafanya mara moja, kafanya mara nyingi. Hakimu akamhukumu kwenda jela miaka 30. Unaona? Lakini hukumu inataka kwamba anayefanya na anayefanyiwa wote wahukumiwe. Umeona? Hukumu ya Mungu ni kuuawa kabisa. Lakini kwa sababu ndio hivyo serikali yetu inaendeshwa katika mfumo wa kisekula, ndio tunatoa hukumu za kwenda magerezani.
Kwenda kukutana na hao.
Sasa unapompeleka Ili sasa hapo nikwambie jambo.
jemedari.
Unapompeleka shoga magereza, maana yake unatengeneza nini?
Akawaambukiza, akawafanyia huduma watu wa ndani.
Yaani unatengeneza kwamba yule sasa akawe ndo mhudumu maalum wa ile kazi kule gerezani. Maana yake unazidi kutengeneza tatizo. Yaani labda kama serikali ingebaini hilo, mashoga wako wengi sana. Na kuwakamata ni rahisi. Maana wako wengi. Maana sio lazima eti shoga mpaka umkute anafanywa kile kitendo. Hivi hivi tukimaumbile tu kitembea barabarani unamuona kabisa kwamba huyu bwana sio mwenzetu. Ushaona? Kwa hiyo watu kama hawa, kama serikali ilikuwa na mpango mzuri wa kutokomeza hili tatizo, basi ingetenga gereza maalum. Gereza maalum kwamba hili ni kwa watu walioathirika na tatizo hili la jinsia moja. Sawa? Hapa labda tungepata ahueni kidogo mitaani. Lakini tatizo limekuwa ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa kuliko matatizo, na litazidi kuwa kubwa kwa sababu ndio hivyo, serikali yetu haina sheria za kuwakamata kama vile labda kuwakamata watu wanaojiuza mabarabarani. Sheria hiyo hakuna. Sasa watu wakikamatwa wale wanapelekwa mahakama za jiji, mahakama za jiji kule ni kifungo miezi 6, faini labda si ni 50,000, si ni shilingi ngapi, mtu anatoka. Sasa mkimpiga faini mtu anajiuza shilingi 50,000 au 200,000, kwake ni rahisi tu. Anarudi mtaani, anaendelea na shughuli yake, na tatizo linaendelea kuwepo pale pale. Kwa hivyo serikali ijaribu kulitafakari hili jambo, na vile kwamba tunaongozwa na rais mama, mama ni mlezi. Mlezi ana uchungu na wale anaowalea. Kwa hivyo nadhani anaweza akalifanyia kazi tukapata mwanga baadaye mbele.
Asante sana ndugu.
Asante sana.
Hii ni JL TV. Kipindi ni Maisha na Mapenzi. Hapa tulichozungumzia ni maisha ambayo vizazi vyetu, watu wetu wanakuja katika swala la kimaisha. Hayo yote yanatokana na maisha ambayo sisi tunaoishi. Mimi ni Kaburinyo Fanja, ukiniita mkongwe pia na enjoy sana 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 sana. Tunachokuomba kwako wewe kusubscribe, kulike, kucomment na hata kushare katika vipindi vyetu vyote. Asanteni sana.